Kwa majina yangu naitwa Paulo Masego. Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu kwa majira na wakati ambao Bwana amekusudia. Na leo nimesimama mbele zako kwa neema. Amen. Uko ujumbe ambao Mungu amenipa ili niweze kushirikisha, sio kwa vile nilivyotaka mimi, lakini kwa vile alivyotaka, alivyojua hitaji lako. Kwa akanipa nilete kwako ili uweze kuwa na manufaa kwa ajili yako. Tutaanza na Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Kutokea kwenye huo mstari ndipo tutapata kichwa cha somo. Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
Mithali sura ya 4 na mstari wa 23 nitasoma maneno ya Mungu anasema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Kichwa cha somo kinasema kwa nini ni muhimu kulinda moyo. Kichwa cha somo kinasema kwa nini ni muhimu kulinda moyo. Na mstari wetu ndio huo ambao tumeusikia kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 23. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa wale wanaonifahamu, kawaida nikisoma andiko huwa ninapenda kukuonyesha maneno ya msingi kwenye hilo andiko ili nikupe mwanga kwa nini aliweza kuandika hayo, kwa nini hakuandika kwa lugha nyingine. Sababu lugha ni pana, angeweza kutumia maneno mengine, lakini akaamua kutumia maneno haya. Anasema linda moyo wako kuliko yote. Hapa angeweza kutumia maneno mengine kwenye neno linda moyo wako kuliko, angeweza kusema linda moyo wako sana. Hiyo sentensi ingeweza kukamilika na ikaleta maana. Angeweza kusema linda moyo wako zaidi kuliko yote uyalindayo, bado ingeleta maana. Lakini kwa nini alisema, kwa nini alitumia neno linda moyo wako kuliko? Alitumia neno linda moyo wako kuliko akitaka kukuonyesha kwamba hamna kitu kingine chochote kinachoweza kikazidi thamani au kinaweza kikakuletea manufaa kwenye maisha kama vitu vinavyotoka kwenye moyo. Kwa anaposema kuliko, manake anajumlisha vitu vyote unavyovijua wewe ambavyo kwa namna moja ama nyingine, kwa wakati mmoja ama mwingine, vinaweza vikaonekana vina umuhimu, ukaamua kuwekeza muda wako kuulinda. Akavichukua hivyo vyote akaviweka, akasema wakati unashughulika na moyo wako, hakikisha ulinzi unaoupa moyo wako unazidi vingine vyote unavyovijua. Ndio maana hili neno kuliko, kuliko vyote. Taja chochote unachokijua kitaingia kwenye neno kuliko. Ukitoa moyo, chochote unachokijua weka kwenye neno kuliko. Ni fedha kuliko, ni afya kuliko, ni maisha kuliko, ni ndoa kuliko, ni kilimo kuliko, ni kazi kuliko, vyote vinaingia kwenye hilo neno. Sasa nataka tuangalie moyo ni nini. Usianze kutafuta kifuani. Kabla hujaanza kugusa kifua, nataka nikuonyeshe moyo ni nini kwa taswira ambayo yawezekana leo ndio itakuwa mara ya kwanza ama umewahi kusikia, lakini sio kwa upana ambao nakwambia. Maana ya moyo ni nafsi ambako kuna maeneo yafuatayo. Moyo maana yake ni nafsi. Kwenye hiyo nafsi kuna vitu vifuatavyo ndio vinaunda kitu kinaitwa moyo. Kuna kitu kinaitwa nia kwenye moyo ambao ni nafsi. Kuna kitu kinaitwa nia. Kuna kitu kinaitwa dhamiri. Kuna kitu kinaitwa maamuzi Alafu kuna kitu kinaitwa akili. Hivi vitu kwenye nafsi ndio vinatengeneza kitu kinaitwa moyo. Kwa hiyo ukisikia moyo, usianze kujipigapiga kifuani kutafuta ile lidude linalosukuma damu na kusambaza mwilini. Ukisikia kimaandiko moyo, uwe na ujue kwamba moyo anamaanisha nia, anamaanisha maamuzi, anamaanisha dhamiri, anamaanisha akili. Ndio maana ukisoma Biblia anasema nia ya mioyo yenu ipewe, ifanywe upya, mfanywe upya katika nia ya mioyo yenu. Maanake hiki ni kipengele kimojawapo kinachotengeneza moyo. Anasema Paulo anasema uwajalie wakujue wewe, uwape akili ili wakujue wewe, uwape akili ili wakufahamu wewe. Akili ni moja ya kipengele kinachopatikana kwenye moyo, lakini kwenye moyo kuna kitu kingine kinaitwa hisia. Kwenye moyo kuna kipengele kingine kinaitwa hisia. Hisia, mfano wa hisia ni kama upendo, huruma, msisimko, hasira, choyo, maumivu. Hizo zote ni hisia, vinapatikana kwenye moyo. Ndio maana unamsikia mtu akipatwa na jambo fulani gumu anasema nasikia moyo wangu unauma. Anasikia moyo wake unauma, manake kuna hisia za maumivu zinatoka kwenye moyo. Alafu moyo huo huo anasema nia ya mioyo yenu ifanywe upya. Kwa hiyo unagundua hivi vitu vyote vinapatikana kwenye kitu kimoja. Hivi vitu vyote ndio vinatengeneza kitu kinaitwa moyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimelileta somo hili sio nikusisimue. Mimi wito wangu huwa ni kwa wale ambao wamenifuatilia vizuri, mafundisho yangu yote ni kwa ajili ya kukupa ufahamu. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili ya kukupa ufahamu ili hata tusipokuwepo, wapendwa wenzio, ukiwa mwenyewe huko, usimwache Mungu. Uwe na uwezo wa kujitetea mwenyewe. Uwe na uwezo wa kumwambia mwingine habari za tumaini lililoko ndani yako bila hofu yoyote. Kuliko ukisisimka hapa nikusisimua habari za kwenda mbinguni, ukienda huko kukutana na jambo ambalo ni zito, huwezi kujisimamia. Unaweza ukalitukanisha jina la Bwana. Kwa mimi wito wangu naujua namna ambayo Mungu ananipitisha ni kuhakikisha watu wanapata ufahamu juu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ili tusiishi kwa mihemko. Ukishakuwa na ufahamu, kuna vitu vingi sana utavifaidi. Kwa sababu ni sawa na mtu anayejua haki yake. Mtu anayejua haki yake huwezi kumburuza. Kwa sababu anajua haki yake. Mtapelekeshana, mtasimamishana mahali panapohusika, atapata haki yake. Mtu asiyejua haki yake anaweza akafanya chochote wakati ni haki yake. Bwana asifiwe. Ndipo lile andiko linaposema mtu anapokuwa mtoto mdogo hana tofauti na mtumwa, ingawa yeye ni bwana wa vyote, mpaka atakapokuwa mtu mzima. Sasa mtu mzima hauzungumzii habari za umri wala haizungumzii habari ya miaka uliyookoka tangu umeokoka ukawa kwenye wokovu. Inazungumzia habari ya ufahamu wa kumjua Mungu. Ukitaka kuendelea kuwa mtoto ili uishi kama mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote, endelea kuwa mchanga katika roho mpaka akili itakapokuja vizuri, ukakua, Mungu akajua sasa huyu unaweza kufanya naye kazi, ndipo utaanza kuzipata haki ambazo Mungu amekuwekea. Vinginevyo utakuwa unazisikia kwa wahubiri, kwenye maombi, utaziomba. Kuna vitu nishai kusema wakati mwingine, mtanisamehe, lugha yangu ndio hiyo hiyo. Kuna vitu huwezi kuvipata kwenye maombi. Bwana asifiwe. Yaani ukipingana na huo kweli, wewe pambana na hiyo hali, alafu utajibu. Mwisho wa siku tukifika mbinguni tutaulizana, vipi ulifanikiwa kupata? Amen.
Lakini kama unataka kutoka, zingatia tunayokuambia. Lazima ujue vitu vinavyopatikana kwa maombi, vinavyopatikana kwa matendo, kwa kuchukua hatua, kwa ufahamu, kwa kuelewa, ili uweze kukusaidia kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Moyoni ndipo zinakofanyika au ndiko yanakofanyika michakato yote ya maisha ya mwanadamu. Moyoni ndiyo karakana, ndiko mahali ambako michakato yote ya maisha ya mwanadamu inafanyikia huko. Chochote unachokiona kimetokezea, asili yake kilifanyika kwanza katika roho ya mtu, ndipo kikatokea unavyokiona. Kama moyo haujazalisha, hicho kitu hakiwezi kutokea. Ukiona kimetokea, ujue kimefanyika katika moyo. Kwa hiyo moyo ndio karakana ya kuzalisha vitu vyote tunavyovijua. Ndio maana anasema linda moyo wako kuliko yote yalindayo. Bi yake anasema maana huko ndiko zinapotoka chemichemi za uzima. Vitu vyote vinavyohusiana na uzima wako, kuendelea kwako, kusonga kwako mbele, kufanikiwa kwako, kushindwa kwako, kutoboa kwako kunategemea na moyo wako. Usiposhughulika sawasawa na moyo, hamna kitu kitatokea. Ndio maana hata Mungu anashughulika na mtu wa moyo, anashughulika na moyo wa mtu kuliko sehemu nyingine yoyote ya maisha ya mwanadamu. Mungu anashughulika na moyo wa mtu kuliko kitu kingine chochote unachokijua kwenye maisha yako. Kwa sababu kutokea kwenye moyo ndiko mahali ambapo kuna contact kati ya mwanadamu na Mungu. Ili uweze kumfikia Mungu, lazima moyo wako uwe sawasawa, uwe hai. Moyo ukiwa hauko hai, hutaweza kumfikia Mungu. Hakuna namna utawasiliana na Mungu. Kwa hiyo Mungu anashughulika zaidi na moyo wa mtu kuliko sehemu nyingine yoyote ya mwili wa mwanadamu. Kwa nini sasa ni muhimu kiasi hicho katika kulinda moyo? Jambo la kwanza, wale wanaoandika, sababu ya kwanza, kwa nini muhimu kulinda moyo kwa kiasi hicho ambacho kimesisitizwa? Jambo la kwanza, moyoni ndiko kunakofanyika uzalishaji wa mawazo yaliyochakatwa baada ya kupokea taarifa mbalimbali kwa ajili ya maamuzi. Moyoni ndiko kunakofanyika uzalishaji wa mawazo yaliyochakatwa baada ya kupokea taarifa mbalimbali ili kufanya maamuzi. Katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, tunapokea taarifa nyingi sana. Nyingine tunakusudia kuzipokea, lakini nyingine zinakuja hata sisi bila kukusudia kuzipokea. Tunapokea taarifa nyingi kwa njia ya kusikia, kwa njia ya kuona, kwa njia ya kunusa, kwa njia ya kugusa na kwa njia ya kuhisi. Hivi vyote vyanzo vitano vinaruhusu taarifa mbalimbali ziingie kwenye moyo wako. Hizi taarifa zote zinazokuja, kituo chake cha kwanza zinapoelekea ni kwenye moyo, kwenye nafsi. Taarifa zote, iwe umezisikia kwa masikio ama umezitazama kwa macho au umehisi kwa kutumia ngozi au umenusa, taarifa hizi zote kituo chake cha kwanza huwa ni kwenye moyo. Baada ya kuchakatwa zile taarifa, ndio inafikia kwenye hatua ya kufanya maamuzi. Ndio nasikia nakwambia, maamuzi haya umekurupuka, jambo hili umelibeba kihisia zaidi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwenye moyo nimekwambia kuna vitu hivyo kama vitano. Anapokuambia jambo hili umeliamua kihisia, maana yake hilo jambo linatakiwa utumie akili kwenye moyo, usitumie hisia. Lakini wewe ukatumia hisia, ukatumia msisimko, Anakwambia jambo hili umelifanya, umetumia hisia, ametumia hisia kuliamua. Hisia ndio nimekwambia inaweza kawa hasira au inaweza kawa huruma pia au ikawa upendo. Hizo zote ni hisia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inaweza ikawa kwa nia njema, lakini mtu amesisimka baada ya kupata taarifa. Inaweza ikatokea hapa kanisani kuna uhitaji, kuna jambo linatakiwa lifanyike, akapatikana mtu mzuri anaweza akalifafanua lile jambo akalieleza vizuri, ukaipokea ile taarifa ikaingia moyoni. Ilipoingia moyoni, badala ya kutumia akili kuichakata, ukaipeleka kwenye kipengele cha hisia. Ndio unasikia mtu amenyanyuka, anamwambia mimi nitatoa milioni 1. Haleluya. Mimi nitatoa milioni 1. Ninasikia ndani nitatoa milioni 1. Haleluya. Watu, mtumishi wa Bwana amesema atatoa milioni 1. Akitulia baadaye nyumbani vizuri, ile taarifa inahama inaenda kwenye eneo lake la akili, inachakatwa vizuri. Anagundua kwamba ili apate milioni 1 anatakiwa auze mali zake zote, na atapata hiyo milioni 1 kwa muda aliopewa kutoa hiyo milioni 1. Sasa taarifa ile imekaa kwenye eneo lake sawa sawa. Ndio pale sasa ukianza kumkumbusha, mtumishi wa Bwana, Bwana asifiwe. Amen, amen. Habari ya uzima. Tunakumbusha ile milioni 1 yetu. Ambaye anakumbuka mtumishi, niko naweka mambo sawa sawa. Hiyo simu ya kwanza. Itapigwa ya pili. Mtumishi, Bwana asifiwe. Sikusikii vizuri mtumishi, unasema? Nilikuwa nakumbushia milioni. Subiri nikishuka kwenye gari nitakupigia. Kumbe yuko anamwagilia mboga. Sasa pia atashuka kwenye container ya kumwagilia mboga ndo atakwambia. Bwana asifiwe. Ukimtafuta tena unakutana na kale kadada, si kwenye simu sio wanaga wakaka. Namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alipopokea taarifa hakuipeleka mahali sahihi. Alipeleka sehemu ambayo haitakiwi. Imemletea matokeo ambayo yanamgharimu kwenye maisha. Anaanza kuona kanisani sana imekuwa adhabu. Ndio unasikia mtu amehama kanisa. Na siku hizi kwa sababu tunahama, hamna ulazima wa barua. Huyo. Na kibaibo changu ninacho na kitenzi, si ndio nilikichukua hapa kanisani na hawajaniona nimeondoka nacho. Rudisha tenzi za kanisani. Haleluya. Sasa kwa nini? Kwa sababu haujaulinda moyo wako. Kuulinda moyo wako ni pamoja na kujua matumizi ya maeneo katika moyo wako. Unajua ni jambo gani linahitaji hisia. Hisia peleka kwa mpenzi wako. Usilete kwenye mambo yanayohitaji maamuzi ya ujenzi. Yaani kila eneo kwenye moyo lina kazi yake. Linatakiwa ulitumie mahali panapotakiwa. Ukilitumia mahali ambapo hapatakiwi, umeshindwa kulinda moyo. Kwa unaposema linda moyo, usije ukafikiri tunasema utafute madude fulani hivi ili uzingire moyo. No, maana yake uelewe matumizi sahihi ya kila eneo kwenye moyo wako, ili isikuvuruge ukakosana na Mungu. Wasomaji wa Biblia mnajua Biblia inasema usimwambie huyo malaika kwamba nilipitiwa, kwa maana uliongea maneno ambayo hayakutakiwa kuongea. Kwa hata unapokuwa mbele za Mungu kwa ajili ya maombi, tumia akili. Usije ukamwambia malaika, ai, unajua malaika nilikosea, nilikuwa kwenye uwepo sana nikakosea kutaja hili neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna watu, sina uhakika na ushuhuda lakini acha niachane nao kwa sababu sina uhakika nao. Bwana asifiwe. Kwa kulinda moyo ni kujua matumizi sahihi ya kila eneo katika moyo wako. Unapopata taarifa, ujue taarifa hii inatakiwa ichakatwe kwenye eneo gani? Kwenye nia, kwenye dhamiri, kwenye hisia, kwenye akili, afu kipengele cha mwisho kinaingia kwenye maamuzi. Kuna taarifa nyingine mtu akipata inamhitaji afanye maamuzi, alafu afanye maamuzi, anatulia kimya. Anatulia kimya. Alafu Mungu anamsubiri kwamba wewe unatakiwa ufanye maamuzi. Ndio ile Jumapili iliyopita nikawa nafundisha kwenye kazi za maombi, nikwambia aina mojawapo ya maombi inaitwa maombi ya kutamka ama kuumba vitu. Sasa inapofika kwenye hatua ambayo uko kwenye engo iliyobanwa, na wewe Biblia imesema umepewa mamlaka, umepewa mamlaka yote, utakula matunda ya kinywa chako, alafu hutumii mamlaka uliopewa kwa ajili ya kufanya maamuzi juu ya hali iliyoko mbele yako, itakuua. Haleluya. Hicho kipengele kwenye moyo wako kipo. Kuulinda moyo wako ni kujua kwamba mahali hapa, kwa hali hii nilionayo, sihitaji kupiga simu kwa mchungaji mpaka mchungaji apokee simu, mimi marehemu. Bwana asifiwe. Hapa nitakiwa nitumie mamlaka niliyopewa iko ndani yangu. Ndipo hasira ya Mungu inainuka ndani yako. Unakuwa kama simba aliyejeruhiwa. Unatamka maneno alafu vinasambaratika. Unaamsha kitu ndani yako kilicholala. Haya inaitwa matumizi sahihi ya moyo. Kwa moyoni ndiko zinakofanyika uzalishaji wa mawazo yaliyochakatwa baada ya kupokea taarifa mbalimbali. Sasa kwenye taarifa mbalimbali hapa niongezee kitu kingine. Kwenye ubongo wa wanadamu kuna pande ziko mbili. Wale waliosoma sayansi kidogo kama ya kwangu ya form 4 watakuwa wanakumbuka kidogo. Kuna upande unaitwa upande wa kulia, upande wa kulia na upande wa kushoto kwenye ubongo wako. Bwana asifiwe. Upande wa kulia wa ubongo, hii sayansi ya bure nawapa bila tuition. Tuition yako ni muda tu na masikio. Amen. Sikiliza vizuri nondo kwa wapige wengine huko ili usionekane uelewelewe sana masuala ya ubongo. Nasikia tu ubongo umetikisika. Kwenye ubongo wa mwanadamu kuna pande mbili, kuna kulia, kuna kushoto. Bwana asifiwe. Upande wa kulia wa ubongo wa mwanadamu unahusika na vitu vinaitwa vitu chanya au hisia chanya. Upande wa kushoto wa mwanadamu unahusika na hisia hasi, wanaita negative, huku wanaita positive. Kwenye ubongo wa mwanadamu, taarifa inayokuja kwako kupitia njia yoyote ina option hizo mbili. Aidha wewe itategemeana umeupa mazoezi ubongo gani, upande gani wa ubongo umeupa mazoezi zaidi. Kama ubongo wako umeupa mazoezi ya upande wa kushoto wa kutafsiri kila kitu hasi, wewe kila taarifa inayokuja utaitafsiri hasi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeupa mazoezi ubongo wako wa kulia kwamba kila linalokuja unalitafsiri chanya, kila kitakachokuja kwenye maisha yako utakitafsiri kwa namna ya chanya, kwa namna ya uzuri. Watu wanaotumia ubongo wa kulia wana maisha yenye afya na mazuri na wana kiwango kidogo cha stress kuliko watu wanaotumia upande wa kushoto. Yaani upande wa kushoto kila anachokiona huwa anakitafsiri negative. Kila kinachokuja. Ndio wale ambao akitaka kulala cha kwanza hamuoni Yesu, anamuona shetani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye chochote kinachofanyika huwa anatanguliza kwanza ubaya wake. Kwani hiki kitu unafikiri hakina madhara? Yaani anaanza kuyatatiza madhara mpaka ayapate. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wake umezoea, amezoea kutumia kushoto. Yaani yeye anasikia raha akishagundua matatizo. Yaani akishagundua kuna changamoto, kuna shida mahali hivi, ndo anaona sasa hapa ubongo unafanya kazi sawa sawa. Vitu vibaya vinakupa stress kwenye maisha. Vitu vibaya vinakukosesha shukrani mbele za Mungu. Vitu vibaya vinakufanya umuone Mungu mdogo, matatizo yako ni makubwa. Hayo ndo madhara ya kutokulinda moyo wako. Haleluya. Kwa hiyo taarifa zinazokuja una uwezo wa kuziamuru ziende upande wa kulia ama kushoto. Kuna wengine tumejifundisha, likija jambo lolote, cha kwanza naangalia uzuri ulioko ndani yake kabla ya kuona uzuri, hata kama limekuja kwa sura mbaya. Inaweza ikaonekana limekuja kwa sura mbaya, lakini hebu angalia uzuri ulioko ndani yake, kwa sababu hakuna jambo linalotokea kwa mwanadamu ambalo Mungu hajakusudia. Kama amekusudia, haijaishi sura yake, wewe tafuta kusudi la Mungu ndani yake. Angalia Mungu amekusudia nini. Mungu anaweza akatumia vipi tatizo hili kwa ajili ya kunipromote. Leo asubuhi kwenye shule ya Jumapili tumejifunza kwa habari ya kutumia changamoto ili kujiongeza kiroho. Sio changamoto ikushushe.
Sio changamoto ikuangushe, changamoto ikufanyike kuwa jiwe la wewe kusonga mbele. Anasema jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya. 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 Kwa taarifa unazozipokea, yaani kuna watu yeye kila mtu anayemuona anaona ubaya kwake. Bwana asifiwe. Watu sio wazuri bwana. Yaani unajua watu wana wabaya sana. Wasione umenunua kiatu kipya, wanakuangalia mpaka unamalizia mwendo, wanakuangalia kisa kiatu kipya. Kumbe hakuna aliyekuangalia. Walikuwa wanaangalia tu maji yanavyochuruzika pale na wewe umepita pale wanaangalia maji. Waliona nimevaa kiatu. Watu bwana sio wazuri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umejaa hisia mbovu. Haleluya. Umeshindwa kutunza na kulinda moyo wako. Umeruhusu taarifa zinazokuja uzitafsiri kwa mlengo wa kushoto, kwa mlengo mbaya, zinaanza kutesa. Sasa unajua madhara yake. Ndio maana Mungu akasema ulinde moyo wako. Ukishaanza tu manunguniko, wewe funga siku 40. Uko wewe na njaa yako. Mungu wa Roho Mtakatifu hata harufu yake hapo haipo. Sio tu kwamba hawakusikii, hata harufu haipo. Ukishaanza tu manunguniko, ukishindwa kulinda moyo, ni ngumu sana kumuona Mungu kwa njia yoyote ile. Hakuna namna. Ndio maana anasema huku ndo zinatoka chemichemi za uzima. Huwezi kuwa na maamuzi ambayo yataleta ufasaha kwenye maisha yako. Kwa kila kitu utakuwa unakurupuka tu, sababu unaona vibaya. Na kwa taarifa yako nataka nikuhakikishie leo, hakuna mtu mbaya hata mmoja ambaye Mungu anamuona ni mbaya. Hata huyu. Sasa wakati wao unakazana kuona watu ni wabaya, Mungu haoni mtu mbaya hata huyu. Ila Mungu anaona ubaya ndani ya watu, hamuoni mtu mbaya. Ndio maana anawaacha wako hai mpaka leo, kwa sababu anaamini hao wanangu watanirudi siku moja. Sasa wewe uliokomaa na mtu unamuita mbaya hafai, siku Mungu akimgeuza ndio atakapokushuka, ndio utajua hujui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Achana na watu. Na rafiki yangu mmoja alikuwa anaongea naye siku moja, nikamwambia moja ya kosa ambalo hutakiwi kulifanya ni kumweka mtu ndani ya moyo wako kwa njia ya ubaya, kama vile mbaya. Kama unamweka moyoni, mweke katika upendo, kwamba huyu unampenda, umemweka moyoni, unamwombea, ni mtu mzuri, unampenda, umemweka moyoni. Lakini usimweke moyoni, yule mtu mimi nakisila naye, yani nikimtazama hivi natamani lolote limtokee. Sikiliza, litakutokea wewe kabla hajamtokea yeye, hata kama ni mbaya. Yesu hakuja hapa ili watu wapotee. Yaani Yesu hakutoa ile gharama alafu eti mtu apotee kwa gharama aliyotoa. Anasema anatamani kila mtu amrejelee Mungu. Sasa wewe ni nani unataka yeye angamie? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ananielewa kitu nazungumza? Yaani mimi sitaki nikusisimue, nataka unaelewa. Amen. Ili uchukue hatua.